Ipo, njoo huku tukulinganie dini. Mwalimu wako fasik, yule bwana fajir, yule kwanza mu'tazila, huyu ana sera za kikhawarij. Yani unapewa istilahi za lugha ya Kiarabu usizozifahamu, ukapigwa na aya na hadithi mpaka ukajua kweli nimekosea, yule ninaoshirikiana naye kumbe kapotea, kikundi hichi nilichosuhubiana nacho si. Utahama vikundi vyote, kwa sababu hawa watu wa design hii wapo. Hawakuiti wakakuelekeza kunakofaa kwa Mungu, kwa Allah. Hapana, atakuwa mtu ana ajenda yake mwenyewe nyuma ya pazia, basi anakuja kwa lugha nzuri tu, na kwa sababu ya upungufu wako wa ufahamu, kila anayekwambia utamkubali, utamwamini. Sasa ndivyo alivyokuwa Ummu Jamil, anafitinisha watu mpaka wakawa wanahasimiana, hawaelewani. Wengine walishaingia kwenye Uislamu kwa maneno yake, wanarudi. Mtu anapewa maneno mpaka anaamini kweli nimepotea, Uislamu si dini, anaachana nao, anafata hicho ambacho kaaminishwa, kimepambwa, kimesifiwa. Mwingine anakuja msikitini, kasoma dini, anajua Qurani, anajua hadithi, lakini likizungumzwa la Allah la kuwapeleka watu kwenye ridhaa ya Allah, madam litapingana na kazi yake yalotumwa, yeye anafanya kazi yake, yuko msikitini lakini anafanya kazi yake dhidi ya watu ambao wanazungumza mambo kwa ikhlasi kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Kwa hiyo dini sio chaguo lake la kwanza. Kwa hiyo hawa ndio wabebaji kuni, zikitupa pahala panapofuka moto, kuni zinawaka, moto wake unaleta maafa, madhara ya kuidhuru jamii. Kwa mwanamke alikuwa anashirikiana na mume wake bega kwa bega kumfanyia uadui Mtume.